Kuna taarifa zimeanza kusambaa kwa kasi kuwa kocha Abdelhak Benchikha wa Simba ameomba kuondoka klabuni hapo mwishoni mwa msimu huu kutokana na sababu za kifamilia, lakini pia malengo yake yalikuwa ni kubeba ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika, kitu ambacho inasemekana hakioni, na pia ligi yetu haoni kama inaweza kumpa thamani. Kocha Abdelhak Benchikha ni mmoja wa makocha ambao walikuja nchini wakitengeneza picha kubwa Simba kuja kumbeba, kumwongezea CV yake. Kumbuka huyu ni kocha namba 3 kwa ubora kwa msimu uliomalizika, lakini sasa ameonekana kushindwa katika kila shindano akiwa na timu ya Simba. Mmoja ya wachambuzi hapa maarufu nchini Farhan Kiham ameandika katika ukurasa wake wa Twitter na mchango wa watu mbalimbali wakijaribu kugusia kile ambacho kimegusa. Kwenye line hapa niko na kocha mzoefu nchini Abdul Migange. Abdul Migange, karibu uweze kuzungumza na sisi hapa kuhusiana na sakata hili. Umesikia taarifa hizi za Benchikha kutaka kuondoka Simba?
Hayo mazingira tulikuwa tunayaona toka alipoichukua Simba na hali halisi alipoiona kuanzia mechi ya kwanza anacheza na Zambia kule, mazingira tulikuwa tunayaona. Unajua Abdelhak Benchikha ni kocha ambaye kwanza anapenda mafanikio, lakini namuona sio kocha mvumilivu, kwa sababu hata ukiangalia kwenye profile yake hawezi kukaa kwenye timu miaka miwili mitatu. Ni kwamba sio mvumilivu. Kwenye kazi ya mpira ni kazi inahitaji kocha kuwa mvumilivu. Unaweza kukutana na hali nzuri na ukakutana na hali mbaya. Hilo la kwanza. Kwa hiyo kama hiyo unaizungumza hizo rumors kwamba zinaendelea, kama ataamua kuondoka, tulikuwa tunatarajia, kwa sababu matarajio yake aliona Simba iko kwenye profile kubwa, kwa hiyo angeendelea kujenga jina lake, lakini badala ya kuonekana anajenga jina lake, kwa hiyo limempotezea jina lake tena, kwa sababu katika mashindano yote ambayo amecheza hakuna aliyofanikiwa, kuanzia FA, ligi ya Tanzania, kwenye CAF hakufanikiwa. Kwa hiyo anaweza akaondoka kwa hiyo tabia yake, kwa sababu angekuwa ni mwalimu mwenye uvumilivu, angepata nafasi nzuri ya kuijenga Simba ambayo ina uzoefu katika mashindano makubwa.
Na yeye mwenyewe alishawahi kuulizwa kwa nini amekuwa akiondoka kwenye timu, mfano USM Alger baada ya kuwapa kombe la shirikisho, lakini pia kuwapa Super Cup akiifunga timu ya Al Ahly, alisema yeye ana tatizo moja, waga ana hasira akiona watu wanapindisha mambo. Kwa hiyo kabla hajaleta tafurani, yeye ni bora yeye akae kando. Kwa hiyo kwa maana hiyo, kwa kauli yake inaonekana Simba kuna mambo ambayo hayaendi kama yeye anavyotaka.
Na hii unavyosema, lakini Tanzania ndo tunakwenda kwenye mpira ambao nchi za kaskazini zilikuwa zimefikia. Sisi tuna matatizo mengi, matatizo ya management, matatizo ya kiuchumi, matatizo ya uendeshaji wa mpira. Kwa hiyo wakati anakuja alitakiwa vitu hivi vyote awe anavijua, lakini ninachosema ni kwamba yeye sio kocha mwenye uvumilivu. Kwa mfano, hata ukisema USM Alger ni timu kubwa, ina uwezo wa kifedha. Sasa kama kila kitu anachokitaka yeye lazima kifanyike, hiyo sio utaratibu wa mpira, kwa sababu hata huko Ulaya tunaona kocha wa Manchester United anapambana na hali yake, lakini mwaka wa tatu nafikiri bado yupo anapambana kuonyesha anafanyaje kujenga timu, kwa sababu kazi ya coach vile vile kuyatengeneza mazingira magumu, kuyatengeneza yawe mazuri. Huwezi kuwa coach wewe unataka mazingira mazuri. Katika mpira jambo hilo halipo, ni sawa sana kwenye maisha. Kuna wakati utakuwa na maisha mazuri, kuna wakati utakuwa na maisha mabovu. Kwa hiyo kama hiyo hali hivyo kwamba atakuwa ameondoka kutokana na mazingira hayo, kwa upande wangu mimi ningesema Simba watakuwa wameshinda. Ni bora kuwa na kocha ambaye atakuwa tayari kupambana katika yoyote, kwa sababu uwezo wetu wa kiuchumi sio sawa na nchi za Kiarabu ambazo zina pesa nyingi.
Kocha Julio alisema kwamba ni kama Simba waliharakisha kuwa na Benchikha, wangemwacha Juma Mgunda amalizie mradi wa Simba alafu Benchikha aje Simba ikiwa inaanza kulikoni kuja katikati.
Mimi naona Simba wana matatizo mawili au matatu. Tatizo la kwanza nililoliona Simba wanalo, wanakumbuka historia ya miaka minne walivyokuwa wanakuwa bora sana katika Tanzania na Afrika. Hilo linawatesa, kitu ambacho kwenye mpira walitakiwa watambue kwamba kuna wakati utakuwa bora na kuna wakati hautakuwa bora. Lakini tatizo la pili linawatesa mafanikio ya Yanga, kitu ambacho na wao waliteseka wakaamua kujiweka timu wakafikia hivyo. Lakini la tatu, wapenzi wao sio wavumilivu, kwa sababu mimi kwa mtazamo wangu na ujuzi wangu mdogo nilionao, sioni kama Simba wana timu mbovu, sioni. Ila wapenzi wameilazimisha Simba kuwa mbovu kwa matokeo ya Yanga, kitu ambacho sio kweli. Walikuwa wanahitaji kuipenda timu yao, kuisupport katika mazingira yoyote, mazingira ya heri na mazingira ya shida, na hicho ndio kimemfanya kocha naye awe na wakati mgumu, Kwa sababu kama mtu unalaumiwa kila wakati, unalaumiwa kila wakati, ni rahisi kukata tamaa, na ndicho kilichotokea. Lakini la mwisho niseme kwamba ulichosema kumpa Mgunda timu wakati wameona Robertinho kaondoka wamalizie, hiyo viongozi wangeweza kufanya, lakini viongozi wanaendeshwa na wapenzi. Hizi timu za wapenzi zinakuwa na matatizo kweli. Kwa hiyo wakiamua, halo?
Naam, nakupata kocha.
Kwa hiyo wakiamua wapenzi kuweka pressure kwa viongozi, kinachotokea ndio hiki kinachotokea sasa. Wanaona tusipofanya haraka kumchukua kocha basi itakuwa tatizo kwenye uongozi wetu. Lakini lingine la mwisho, nafikiri wanafanya makosa kwenye selection ya makocha.
Naam.
Yaani ni kama vile wakati ule Yanga walikuwa wanafanya makosa katika selection ya makocha. Mpaka huyu Hersi Saidi amempata Nabi na leo kampata Gamondi. Ni kitu muhimu sana kuchagua makocha ambao wanaweza kuvumilia katika mazingira yoyote na una ubora. Sasa Simba wana matatizo. Nimeona wamemchukua Robertinho kwa sababu alifunga Yanga, wamemchukua Benchika kwa sababu alifunga Yanga. That is not a story. Tafuteni mwalimu ambaye mnajua anaweza kuja kufanya kazi kwenye mazingira yenu. Kulikuwa na kocha wakati fulani walikuwa wanamzungumzia huyu anayefundisha TP Mazembe sasa hivi.
Naam.
That man is very good coach. Unakumbuka hiyo? Huyu sasa hivi anayefundisha TP Mazembe sasa hivi.
Naam. Naam.
Huyu wa kutoka Horoya. Walimzungumzia wakati ule, hata mimi nikaona kama Simba watamchukua yule, watapata kocha mzuri. Na ni kocha mzuri, timu sasa ameingiza kwenye nusu finali. Kwa hiyo tunahitaji kuchagua makocha ambao wanaweza kuvumilia kwenye mazingira yoyote. Sio swala kwamba kocha utamchukua anamchukua nani kwa sababu alifunga Simba au utamchukua Gamondi kwa sababu alifunga Simba. Hata unamchukua kocha kulingana na mazingira yako wewe. Na hilo ndio leo kusumbua. Kwa mfano Mgunda wangemwachia amalizie, wapate muda wa kukaa na kupanga mipango ya msimu unaokuja.
Naam, na umemgusia hapo kocha Mihayo, lakini kwa upande wa watu wengi wanamlaumu Benchikha pia sio kocha ambaye anaendana na mradi wa Simba waliotengeneza kusajili wachezaji vijana kina Ladack Chasambi, akina Karabaka, ameonekana akihitaji wachezaji ambao wana experience, akina Saido wampe matokeo, kitu ambacho inaonekana kama Simba wameunguza fedha tu katika usajili wa kuwaleta wachezaji vijana ambao kocha Benchikha hawahitaji kwa sasa.
Yaani unajua huko tunapokuja kwenye profession huwezi kumlaumu kocha Benchikha kufanya vile ambavyo alikuwa anafanya. Unajua hata Yanga wamesajili vijana wadogo wanacheza. Sasa hivi tunamwona anacheza Mzize.
Lakini kuna
Kwa sababu hizi timu ni kubwa, zinatakiwa ziende na nafasi yao, zinatakiwa zipate matokeo na nafasi yao.
lakini
Kwa sababu ukimchezesha mtoto mdogo ambaye hajapata experience, alafu unacheza mechi unataka kugombania ubingwa, huwezi kupata. Sijui umenielewa? Kwa hiyo yeye alikuwa anafanya vile kwa sababu ya mahitaji ya timu.
nakupata kocha.
Mahitaji ya timu ni kucompete na Yanga wachukue ubingwa. Sasa unapomleta mchezaji mdogo Karabaga, ukimleta sijui Chatambi, sijui unamleta nani, huwezi kuchezesha wachezaji hao wote kwenye mechi ambayo unahitaji matokeo. Nimeangalia jana, nilikuwa namwangalia Chatambi jana alikuwa anacheza pale. He was not so effective kwa kutegemea wewe unapocheza na Al Ahly au Mamelodi. Sio rahisi. Kwa hiyo yule kocha alikuwa anafanya vile kutegemea na demand ya timu. Huko kwenye profession hatukutakiwa kuwa hivyo. Mimi ninachomlaumu yule coach kutokuwa mvumilivu. Kama Simba walikuwa wanamkubali yule coach, bado angempa muda. Na yeye angekubali kupewa huo muda, afanye vile anavyotaka.